Taarifa rasmi na kwa hivi sasa na kupeleka moja kwa moja tusikilize.
Rebecca kwa bahati mbaya akatuacha leo asubuhi saa 11:30. So majeraha yake yalikuwa mengi na yalikuwa ya sehemu kubwa ya mwili yake, na hayo majeraha yalileta multiple, yani viungo vyake vya mwili vikaacha kufanya kazi. Alipata multi organ failure. Sasa mimi na timu yangu kubwa tulijaribu vile tungevyoweza, lakini hatukufanikiwa. So kwa niaba yangu na timu yangu kubwa na kwa niaba ya management ya hospitali, nataka kuwapatia familia na Wakenya na watu wote pole kwa kupoteza Rebecca. Asante.
Labda daktari, mtu akiwa kwenye ile asilimia 80 akapata kuungua kule, fafanulia tu Wakenya, je, hali ya kupona na kutopona, maanake tulikuwa tumesikia vile vile amepelekwa Nairobi, lakini alikuwa kwenye ICU. Tathmini kidogo kuhusiana na hali.
Okay. Hiyo tukiangalia umri wake na hiyo percentage ya burns ilikuwa over 80%. Matumaini ya kupona yanakuanga madogo sana. Kwa sababu na hata hapa MTRH kila kitu angefanyiwa Nairobi ama kwingineko alifanyiwa hapa. So kumpeleka, hakukuwa na haja ya kumpeleka popote. Tuko na kila kitu, we had everything available. So kumpeleka Nairobi kwa maoni yangu haingeleta manufaa zaidi, na pia hali yake ilikuwa mbaya. So hata kama tungetaka hiyo hali yake haingeruhusu. So ningependa kuassure kila mtu that alipata the best hapa. Yote angepata Nairobi ama kwingineko alipata hapa.
Mwisho, mshukiwa tulikuwa tumeambiwa kwamba aliungua asilimia 30. Je, hali yake iko vipi?
Kuna kitu nimesahau kidogo, kwa sababu huyu Rebecca kuna plot yake amenunua ambayo imeleta shida. Kwa hivyo nilikuwa naomba serikali watoto yake mali hako na vitu yake mali yake ichungwe, mtu asiingie mahali pale aweze akachokoza vitu yake, kwa sababu saa hii vile sasa tumekuwa na mambo mingi, hatutakuwa kwa sehemu moja. Asante. Plot hiyo ni point ambayo imejengwa iko sehemu za Kinyoro, mahali inaitwa Jumek. Hapo ndio iko, ndio naomba vitu yake ichungwe mzuri. Sawa.
Hakuna neno.
Wacha tuongee. Mama, pengine wacha mama aongee tu, uchungu imtoke, usimvurute.
Ng'alal.
Usimvurute.
Sasa yenye iko mimi
Sishike. Mama, pole, umepoteza mtoto.
hakuna nguvu, hakuna. Nalaumu tu serikali Entebbe.
Town. Hiyo mtu naletanga watu hiyo boma ya mtoto kuchunga hiyo boma, lakini sina nini, sina nini,
Mtoto wako alikuwa mtoto wa tabia gani mama, wakati ulipokuwa unamlea alikuwa na tabia gani?
hakuna nini.
Mtoto hakuwa na shida yeyote, ni mzuri, ni
Alikuwa mtoto mzuri, alipenda
Mzuri tu.
mpole, hana maneno.
Hana maneno mingi. Sijui mu.
Dadake? Kuna dadake?
Wala kuna vitu yenye unataka
Mtazamaji, ni jamaa pamoja na madaktari wa hospitali ya rufaa ya Moi ambao bila shaka wamekuwa wakimshughulikia mwanariadha Rebecca Cheptegei ambaye ni raia wa Kenya ambaye alichomwa na mpenziwe siku ya Jumapili na hivi leo ameweza kuaga dunia. Na kulingana na jinsi daktari ameeleza ni kwamba mwanariadha huyo alikuwa amepata majeraha ya zaidi ya kiwango cha 80% na katika hali hiyo kimatibabu ni hali mbaya, na ndiposa ukubwa wa majeraha hayo umemfanya kupoteza maisha, licha kwamba waliweza kumshughulikia kadri ya jinsi walivyoweza kumshughulikia, na lakini ukubwa wa majeraha hayo ndio umeweza kusababisha kifo hicho. Jamaa pale wa marehemu wameweza kuiomba serikali kuhakikisha kwamba marehemu anapata haki na mali yake kuchungwa, hasa kile kipande cha ardhi ambacho amekinunua katika eneo lile ambalo jamaa wake ameweza kuelezea bado katika eneo hilo la kaunti ya Uasin Gishu. Na jamaa aliyetekeleza shambulizi hilo ni raia wa Kenya na kwa hivi sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi. Na ikumbukwa kwamba Rebecca Cheptegei yule ambaye ameaga dunia hii leo ni mmoja wa wanariadha waliohudhuria mashindano ya riadha ya Olimpiki kule Paris, lakini kutokana na kile ambacho kilifanyika siku ya Jumapili ameaga dunia. Letu tunaiombea roho yake pamoja na kuifariji familia yake. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na mahojiano hivi leo tukiangazia chanjo ya Mpox. Usiende mbali.